61 ndio vilipata hati safi, lakini vyama 887 vilipata hati zenye mashaka na 218 vilipata hati isiyoridhisha na 82 vilipata hati mbaya. Kwa hiyo utaona hata vyama vya akiba na mikopo ambavyo wengi wengine ni wanachama hapa, vyote viko kwenye hali mbaya. Na nimeambiwa hata SACCOS ambayo inasimamiwa na Wizara ya Kilimo nayo imo, na wenyewe ni wapigaji. Sasa katibu mkuu, tukimaliza hapa hao kazi kwako, manake wanatuchafua hata sisi wengine. Sasa katika haya yote, mlolongo wa ripoti nzima, inaonekana kuna viashiria vya ubadhirifu wa fedha nyingi za wanachama. Na naomba niliweke vizuri, unaposema chama kimepata hati ya kuridhisha, kwa lugha nyingine tunasema hati safi, haina maana kwamba ni kisafi kwa 100%, kwa sababu ni vigezo vile vilivyowekwa wale wanaweza wakavifikia. Alafu mkaguzi anapokagua anakagua kwa kuchagua maeneo machache ya kukagua, yaani anatumia sampling. Sasa kama amefanya sampling lakini hakuchagua kule kwenye ubadhirifu, anaweza akatoa hati ikaonekana huyu ni safi, lakini kiukweli sio msafi. Ndio maana tunahitaji sasa, pamoja na kwamba hivi vingine vimepata hati safi, lazima uchunguzi wa kina ufanyike kujiridhisha kama kweli hawa ni wasafi au wanastahili kupata hati safi na kweli mambo yao yako mazuri. Lakini hao wengine ambao wanaonekana hati zao zenye chafu, sijui zina mashaka, lazima tubainishe kabisa kwamba nini kifanyike. Sasa basi, katika maeneo yote haya ukifanya ukaangalia kwa undani kwenye ripoti nzima ambayo imetolewa na COASCO, utagundua kama ifuatavyo kwamba fedha zenye nia mbaya, zenye viashiria vya uovu, jumla ya fedha ni bilioni 87 milioni 694.9. Hizo zote ukiviangalia zinaashiria kwamba hizi fedha zinaweza zikawa zimeliwa. Lakini ya pili, hasara iliyotokana na uzembe katika hivyo vyama, kuna uzembe umefanyika kwa namna moja au nyingine, hasara pekee iliyoonekana kwa mujibu wa wakaguzi ni bilioni inafikia bilioni 22 milioni 861.0. Hiyo ni hasara. Lakini pia tulifanya uhakiki katika baadhi ya maeneo. Tulienda kufanya kuangalia, tunaita ukaguzi maalum. Ukaguzi maalum ni proper investigation. Sasa ukipata taarifa kwamba sehemu fulani mambo hayajakaa vizuri, unatuma wakaguzi. Walipoenda kufanya ukaguzi, waligundua kwamba fedha takriban bilioni 1 milioni 755.2 zilikuwa zimeibiwa au zimeliwa na hao wajanja. Kwa hiyo sasa utakuta jumla ya fedha ambazo tayari sasa zinaingia kwenye hatua ya ubadhirifu ni bilioni 113 milioni 396.7. Lakini kwenye ukaguzi maalum fedha ambazo zimeonekana zina nia mbovu au zina ubadhirifu ni bilioni 6 milioni 266.7. Hasara ambayo wameifanya kwa uzembe ni bilioni 2 milioni 634.4. Uwizi ni bilioni 1 milioni 755. Sasa jumla sasa nako huko kwenye ule ukaguzi maalum ni bilioni 10 milioni 658.4. Sasa jumla kuu ya fedha zote ambazo kwa mujibu wa taarifa ya ukaguzi ya COASCO inaonyesha kwamba kuna viashiria vya ubadhirifu mkubwa ni bilioni 124 na milioni 53.3. Hizo fedha zinaonekana zimepigwa, zinaonekana zimeibiwa na wananchi, wanachama wanaendelea kuhangaika kila kona.
Kama mlivyosikia kule Mtwara kule kuna vyama vingine wananchi waliuza korosho zao mpaka leo hawajalipa. Mwaka 2016, 2017, 2017, 18 hawajalipa. Mimi mwenyewe jimboni kwangu huko nimeenda nimekuta kuna kikundi kiliuza kahawa mwaka 2010, 2011 waliuza kilo 135,000 zenye thamani ya shilingi milioni 600 na kitu, hazikufika kwa wananchi. Mpaka leo wananchi wanaandamana, wanafuatilia, wakulima wanaanza, jamaa walizipiga zote. Nimefuatilia bodi, wamezipiga zote. Hawa wanaendelea kula maisha, wananchi wanaendelea kuteseka, wanachama wanaendelea kuteseka kila mahali. Sasa hili sisi tunasema halikubaliki kwa mujibu wa taratibu na sheria. Lakini mbali ya haya, kwa mujibu vyama vingine wakati vinaenda kukaguliwa, COASCO wanatakiwa kwenda kuvikagua, vimekataa kutoa vitabu. Vitabu vya mahesabu vimekataa. Wamewakatalia, hawakuwapa vitabu. Na vyama vya namna hiyo viko 682. Vyenyewe vilikataa kabisa kuwasilisha vitabu. Sasa hali kama hii haikubaliki. Na taarifa kamili tutawapa kwamba ni vyama gani. Lakini pia nitumie fursa hii, kuna waajiri ambao
Subscribe MCL Digital.